Kipi kinakuuliza Zuena? Mbona sio kawaida yako?
Wanaume.
Wanaume? Una maana gani kusema wanaume? Mbona kimya? Kuna nini? Na wanaume wamefanya nini?
Asilimia nimeamini kuwa wanaume sio kuamini asilimia wote. Kaka, ndio kunikataa mimi kweli? Lorenzo anaweza kunifanyia mimi hivyo? Nani anifanyia hivi? Kwani Lorenzo amefanyia hivi?
Lorenzo? Lorenzo amefanya nini tena?
Lorenzo kunisaliti mimi kweli? Amenisaliti mimi na mwanamke mwingine.
Unajua unanishangaza sana. Kumbe kulia kote huko ni kwa sababu ya Lorenzo. Uliona wapi mwanamke jasiri analizwa na dume ziteta kama Lorenzo? Nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini. Hii yako na Lorenzo Zuena. Hii yako na Lorenzo. Sina msaada.
Lakshit! Lakshit! Lakshit ananiambia hivyo. Atakuwa amemaanisha nini? Mbona ni kama simuelewi? Sielewi.
Matias, kama gisi nilivyokuambia kwenye simu, sitaki kumtumikia tena Lorenzo.
Maliza.
Nakusubiri uongee.
Unajua John, katika maisha yangu sipendi mtu akunipelekesha. Na nikiamua kufanya mambo yangu huwa nafanya, japokuwa nimekuambia kama nitafanya. Isiwe sababu ya kunikwepesha mimi kutoka kwenye njia zangu nifuate njia zako.
Matias, hivi kuna nini nilichoongea?
Nimekuelewa, lakini sitotenda.
Kivipi sasa?
Siwezi nikafuatana na mtu ambaye ameshafariki. Na hayo unaonikumbusha, kumbuka kuwa mavi ya dhamani hayanuki.
Wewe tenda wema uende zako. Wahenga walisema hivi.
Unaponipeleka huko nikumbuke zama za kale ambao watu wameshafariki, hawana maana mbele yangu. Watanisaidia nini mimi?
Wewe mtu ambaye anategemea kesho. Kwani usinisikilize?
Wewe unafia maisha yangu. Ungefia maisha ya yule ambaye alishafariki. So mimi bado nipo hai. Na nina kila jukumu ya kujipangia maisha yangu mimi. Kipi nitakachofanya, kipi kibaya na kipi kizuri, kwa sababu nimeshakuwa najua mema na mabaya. Kwa sababu unaniongelea pumba. Je, unataka kunitosha kwa mstari wangu mimi nifuate wako?
Matias. Kumbuka ulipotoka Matias. Alikuwa ni bosi tu mzuri tu. Tulifanya kazi naye sana. Kumbuka amekulea yule ambaye unamkataa leo.
Hata kama amenilea, alikuwa wa zamani, sio wa sasa bro. Umenisikia John? Ndio tutayapitia. Na sijui kama ni tatizo wewe kuongea hayo yote. Hata wewe kesho utaweza kunisaliti. Tusije kumbushana wahenga. Watu sikumbushane mambo yaliyopita au misemo ya zamani. Mimi nafuata njia zangu. Unaelewa? Na kama ningefikiria kama ungekuja kusisitiza, bro, umekuwa umeshachelewa sana. Kila la heri. Kama ni haya mambo utanipigia simu tena. Hiyo mwanzo na mwisho.
Nenda Matias.
Pia mambo ya marehemu.
Nenda.
Asante.
Tutazidi.
Nadhani unanifahamu vizuri sana. Na pia nadhani unajua ni kipi ambacho kinakufanya uko hapa sasa hivi.
Najua, ndio maana niko hapa. Sitaki kuona mtu akikukorofisha kipenzi changu.
Sawa. Okay, nataka
Yes. Tunapofikia ni pabaya sana. Labda mimi nitoe wazo tu.
Ni wazo gani ambalo nataka kulitoa?
Au
Poa, hebu subiri nijiandae.